Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Shalom wana wa Mungu mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Tunaelekea katika kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Special Prophet Frank Philemon, na katika huduma yetu ya Jiwe la Haki ni mwaka wa neema na baraka ndani ya mwezi wa shangwe. Katika mwezi huu wa shangwe tuna shuhuda ambazo zinasema namna gani maisha ya mtumishi wa Mungu Nabii Frank yameweza kugusa maisha yetu au yameweza kuleta baraka kwenye maisha yetu. Na mbele yetu hapa nipo na dada Patricia kutoka Dareda. Anaelezea namna gani maisha ya Nabii Frank yameweza kugusa na kuleta faida kwenye maisha yake. Karibu, unaitwa nani na unaotokea wapi?
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Nina ushuhuda. Ilikuwa mwaka 2020 nabii alinitabiria, ulivyoniona ukasema we dada ni mjamzito, nikakwambia ndio. Ukasema kuna ndoto umeota, umejifungua mtoto aliokufa. Nikakwambia ni kweli, naomba unisaidie.
Ongeza sauti yako.
Nikakwambia ni kweli, naomba unisaidie. Ukasema usipoangalia naona hii ndoto inaenda kutimia. Nikakwambia naomba unisaidie. Ukaniambia unaamini nikikuombea haitatokea? Nikakwambia ndio. Na wewe ulijua kwamba sina imani.
Haukuwa na imani.
Ndio. Nilikuwa nasema amejuaje ndoto yangu?
Na ndoto ulikuwa umeota lini?
Niliota Ijumaa na Jumamosi nilikuja kwenye huduma.
Ijumaa na Jumamosi ndo kaja.
Ndio.
Kwa hiyo ni jana ndo umeota ndoto.
Ndio, kama jana nimeota.
Alafu kaja nikakwambia ndoto yako.
Ndio. Ulivyokuja kunitabiria hivyo na hiyo ndoto, nikakwambia naomba uniombee. Ukasema hauna imani hata kidogo, lakini kwa neema ya Mungu sema sintakufa bali nitaishi. Nikasema hivyo. Ukasema tamka mara tatu. Nikatamka. Nikaja ikaendelea hiyo siku nilienda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani ikaja sasa ile siku ya kujifungua.
Lakini wakati nilivyokuombea nilikwambia kingine nini? Ishara sikukwambia utaiona.
Uliniambia utaona ishara. Huna imani lakini ishara utaiona. Nikasema ishara tena. Hiyo siku sasa si nikaja nikaona ishara.
Siku ya kujifungua.
Ndiyo, ilikuwa mwezi wa 11. Hiyo siku nikaenda hospitalini, wakanipokea vizuri. Ikaja kwenye sehemu ya kujifungua, wakaniambia huyu dada tukamfanyia operation. Nikasema mbona lile neno la nabii naenda kutokea? Nikasema Mungu naomba unisaidie, maana nisipoangalia naenda kufa. Ndo manesi alikuwepo nesi mmoja, wakaja manesi sasa wakawa watano, wakaja kunisaidia. Katika kunisaidia nako walishindwa, wakaenda kumuita dokta. Walivyoenda kumuita dokta ndo akaja akanizalisha, wakamchoma sindano haraka haraka, wakaenda kumweka kwenye oksijeni. Nikasema mbona mtoto wangu amekufa? Lile neno la nabii limeenda kutimia au? Ndo nikasema Mungu ukinikumbuka, nimeweka nadhiri yangu, nitakutolea. Nitakutolea endapo nitakutana na yule nabii. Mungu naomba unisaidie.
Wakati huo nilikwambia nina ndoto uliyoiota. Nilikwambia mwanzo kuna ndoto uliota mtoto wako anafanyaje?
Umejifungua mtoto aliokufa. Umeota ndoto, umejifungua mtoto aliokufa tumboni. Ndo wakamchoma sindano ya haraka haraka, wakampeleka kwenye oksijeni, hata sijakutana naye. Nikasema ndo amekufa, ni umempeleka mochwari au? Ndo baada ya lisali moja wakasema imebaki 1% afe. Ndo akawa kwenye oksijeni siku nzima. Siku ya pili nikatolewa mtoto wangu ni mzima.
Kumbuka unabii unasema imani hauna, na kuombea Mungu akuepushe, lakini ishara utaona. Najua iko hivi, nikikwambia kitu isipoonekana wengi amini. Angejifungua mtoto salama, mtoto hana shida, kuniamini ni ngumu. Ataona nilichomwambia ni kama anampigia story.
Lakini namna hii lazima kuna kitu kimejengeka pale, kwa sababu kumbuka jambo hili moja. Mungu anapofanya jambo, cha kwanza Mungu anachotaka kwako ni ajitwalie utukufu yeye peke yake.
Amen.
Namna kujitwalia utukufu, lazima aruhusu jambo litakalosababisha wewe kujua ya kwamba yeye yupo. Hii ishara ya udada kutokea mtoto karibia kufa ni ishara ya kumuonyesha ya kwamba yule ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimfunulia kweli na yeye yupo, Mungu yupo.
Amen.
Aha.
Nilivyotoa hiyo nadhiri yangu, ndio nikaja nikatoa nadhiri yangu, ukaja ukaniambia umeleta kwa sababu ya nini?
Ukaja kutoa nadhiri yako,
Ilikuwa hata siwezi kuongea, nilikupa tu, nilikuwa nalia. Hata sikuzungumzia ni ya nini. Niliahidi kwamba nitatoa na nilitoa kiasi hicho nilichoahidi.
ukaweza kufanikiwa kutoa.
Ndio, natoka siku hiyo mtoto wangu hajawahi kuumwa mpaka leo. Na ushuhuda wa pili ilikuwa mwaka 2021, nabii akaniambia we dada simama. Nikasimama. Ukaniambia unataka kufa? Nikakwambia hapana, naomba unisaidie baba. Ukasema naona unaota ndoto unakaa na watu waliokufa. Nikakwambia ni kweli, naomba unisaidie. Ilikuwa naota ndoto nakaa na kakaangu ambaye amekufa, nakaa na shangazi, watu waliokufa naota ndoto nakaa nao. Ukaniambia unaamini kwamba utakufa? Nikakwambia ndio. Ukasema ukitaka kujua ninachokwambia, utakuja utapooza upande mmoja, utaparalyze upande mmoja, mwisho utakufa ghafla. Nikakwambia naomba unisaidie baba. Ukaniombea, ukaniambia ishara utaiona.
Mzee wa ishara.
Ikaja ikatokea, yani nasikia ubaridi mkono wangu wa kushoto, nasikia ubaridi. Ikaisha hivyo ghafla tu, ikaisha hiyo kupooza upande mmoja, na hiyo ndoto sijaota tena mpaka siku hiyo mpaka na leo. Na mimi kilichonileta ilikuwa ni hiyo ndoto, maana usiku napiga nao story mpaka wananiambia tukae tu tubaki huku. Nilikuwa kilichonileta siku hiyo ni hiyo ndoto, nikasema nabii anisaidie nisiote hii ndoto ya kukaa na watu waliokufa.
Ulikuwa unapiga nao story.
Ndio napiga nao story, tunaota moto, yani na kakaangu tumezunguka moto tunaota moto hivi.
Na alikufa na nini?
Alikufa na ajali. Ukaniombea, hiyo ndoto haijanitokea mpaka leo. Ushuhuda wangu wa tatu ilikuwa mwaka 2022, nilikuwa naumwa na UTI, nilichomwa sindano nikiwa na Manga, nilichomwa sindano 5, nikiwa Morogoro pia nilichomwa sindano 5. Nikaja kwenye maombi nikasema sasa imetosha. Ndo nabii akaja siku hiyo akaniona, akaniambia we dada simama. Nikasimama.
Kuna watu wana neema.
Nilivyosimama ukasema naona sindano. Nikasema kweli baba, naomba unisaidie. Ukasema naona unachomwa na sindano, umerushiwa UTI ya kipepo, haisikii hata sindano. Nikakwambia naomba unisaidie baba. Nikakwambia naomba unisaidie, maana tumbo linaniuma, sindano nachomwa na maumivu yanazidi. Ukaniombea, ulivyoniombea mpaka siku hiyo mimi nimepona. Ndio nilijua kwamba wewe ni nabii, sio nabii tu wa Babati mjini, ni nabii wa maisha yangu. Sio nabii wa maisha yangu, ni nabii, yani kama sio wewe ningeshazikwa leo, hata ningesahaulika baba. Yani kama sio maisha yako nisingekuwa hai leo. Ni kwa neema yako na ni kwa neema yako, kwa kupitia wewe nimemjua pia Mungu. Maana hata kanisani ilikuwa ni ngumu mimi kwenda kanisani. Na
Ngoja turudi hapo, mimi nimepapenda hapo pia. Kanisani ulikuwa uendagi?
kanisani ilikuwa hata nikisema niende ni ile tu mazoea, ili mradi tunaenda kanisani. Ila kusema kabisa serious kuwa na hofu ya Mungu ilikuwa hapa.
Hapo ulipofika ulianzaje kupata nini kilikusaidia kuanza kupata hofu ya Mungu?
Yaani hata ukisema umetenda dhambi lazima nafsi itakuhukumu tu ukija hapa.
Ngoja, ukitenda dhambi huko mtaani.
Ndio, unatenda dhambi huko ukiwa mwenyewe, lakini ukija hapa lazima utaenda kutubu kwa lazima.
Kwa nini?
Nafsi inakuhukumu, yaani umekaa kwenye kiti, sauti inakwambia ukumbuki ulichokifanya.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu likishaanza, maana yake neno la Mungu likaanza kuingia ndani mwake. Le neno likatengeneza hofu ya Mungu ndani yake. Kinachotupa kushinda dhambi ni hofu ya Mungu inayokaa ndani ya moyo.
Amen. Ushuhuda wangu wa nne ulikuwa mwaka huu, ilikuwa tarehe 31 kuamkia mkesha wa mwaka huu, tarehe 31 siku ya Ijumaa kuamkia tarehe 1 2025. Ndio nilikuwa wa kwanza redioni, nikampigia baba simu.
Ilikuwa redioni.
Ndio, na watu walikuwa kwenye mkesha. Mimi nikapiga simu, akasema ngoja ni test jinsi itakavyokuwa kwenye mkesha. Na mimi
Ile nitaka mic test ile.
Nikapiga simu akatest. Alivyo test baba nikamwambia shalom baba. Akasema shalom. Unaongea na Jennifer Patrice. Ukasema Jennifer, ninachokiona kwako huu mwaka sio mzuri kwako. Nikakwambia naomba unisaidie baba. Ukasema naona huu mwaka utaumwa sana, utashindwa hata kuamka. Nikakwambia naomba unisaidie. Ukasema kwani umekuja kwenye ibada? Nikasema sijaja baba, naomba unisaidie. Ukasema Jumapili uje nikuombee. Nikaja Jumapili ukaniombea. Ikaja ikatokea ishara. Katika nilivyokupigia ukasema utaona ishara ya kitu ninachokizungumzia. Nikakwambia naomba unisaidie baba. Ndo nikaja nikaona ishara, ilikuwa mwezi wa kwanza kama kwenye tarehe 20, 21. Niliumwa na kifua. Na wewe ulivyokuwa unanitabiria ukasema utakuja utaumwa na kifua. Utaenda kupima utaambiwa una kifua kikuu. Ukasema omba sana Mungu mwaka huu usije ukalala, maana ukilala kuamka itakuwa ngumu. Nikakwambia nisaidie baba. Nikaja nikaona hiyo ishara. Ile sio ishara, ilikuwa nakufa kabisa. Nikasema baba ameruhusu yote nini?
Ilikuwaje?
Nilikuwa naumwa na kifua, ukisema nakohoa nakata moto.
Yaani sijakuelewa hapo. Ukikohoa unakata moto kwa namna gani?
Maana yake nilikohoa mpaka nimekohoa na damu.
Ulikuwa unasikia Umekohoa mpaka na damu.
Ndio. Alafu hiyo ni ishara tu. Je, ingekuwa live?
Naanza kuelewa napokuambia kwamba ishara utaona. Maana yake kuna kuja kitu kadogo, sio kitu kamili. Ka kitu kadogo chenye kuonyesha kwamba nini kingeenda kutokea kwako. Ndio maana yake umemsikia anasema je, ingekuwa ni live, yani ingekuwa ni tukio lenyewe kamili ingekuwaje? Baada ya hapo ukaponaje?
Baada ya hapo nilikuwa nahudhuria ibada kila siku, sijaacha.
Point.
Nilikuwa sijaacha kuhudhuria.
Peni makofi. Peni makofi.
Pamoja.
Ngoja, kuna mtu unaambiwa kuna hatari mbele yako mwaka huu. Alafu unaenda kukaa nyumbani au unakuwa busy na mambo yako. Mwamba kuna hatari. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati ambapo sio wakati wa kulala. Unaambiwa kuna nini? Mwaka sio mzuri, alafu unakaa nyumbani. Una visingizio vingi vya kutokuja kwenye ibada. Wakati umeambiwa mwaka ni nini? Ni hatari kwako. Nimekupenda. Mpeni tena makofi yake.
Ndio toka siku hiyo nikasema huu mwaka sio mzuri, lakini huu mwaka pia ni mwaka wa mimi kubadilika. Lazima niwe ni mwaka wa mimi kuwa na hofu ya Mungu ndani, niwe wa tofauti zaidi.
Ukaamua kumrudia Mungu zaidi.
Ndio, na huu mwaka ni mwaka wa tofauti zaidi. Ulikuwa ni mwaka sio mwaka mzuri, lakini Mungu ameubadilisha ukawa mwaka mzuri kwangu.
Amen. Unamwambia nini mtu mmoja asiyeamini pia ambaye naye bado ana mashaka na hofu, ni kama haamini, ni kama anaona nabii, ni kama anachoongea ni kama anapiga tu story kwenye mdomo wake?
Wanajicheleweshea muujiza wao baba.
Kwa nini?
Wanajicheleweshea muujiza wao kwa sababu ile ukija tu ukaamini, unaenda na kile kilichokuleta hapa, unarudi na majibu yako.
Amina. Barikiwe sana.
Amina baba.
Barikiwe sana.